Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo Yesu atatukumbusha kwamba kila mmoja wetu anavutwa na hazina fulani alionayo moyoni, kwa sababu hazina ni kama sumaku inayounganisha shughuli zako zote, namna ya kuwaza, kusema na kutenda. Lazima tujiulize, hazina yetu ni nini? Kama hazina yetu ni Yesu, sakramenti hii ya Ekaristi, Mungu pamoja nasi, basi maisha yetu yatakuwa yanalenga katika uzima wa milele. Lakini kama hazina yetu ni mambo ya ulimwengu, yataisha hapa, hatutaondoka nayo hata kitu kimoja. Kwa hiyo tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kama mara nyingi katika maisha yetu mitazamo na lengo la maisha yetu hayalengi katika kuwa na Kristo, bali yanalenga katika labda furaha ya ulimwengu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Mtakatifu yako Bwana, yako Yesu Kristo, yako Bwana Yesu Kristo mtakatifu katika wa Mungu Baba. Amina. Amina. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura 18 aya ya 6 hadi ya 9. Sura 18 aya ya 6 hadi ya 9. Usiku ule baba zetu walitanguliwa kuona, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwa na viapo vilivyotegemewa. Kwa hiyo watu wako walitazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri, na kwa moyo mmoja walijitwalia agano la torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vile vile katika hatari. Pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumuhimidi Bwana. Neno la Bwana.
Spika haikuelewi hata neno moja.
Mpigeni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. Kiitikio. Tazama, jicho la Bwana li kwa wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao za mauti na kuwahusisha wakati wa njaa. Kiitikio.
Nafsi zetu zinamgoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile zilivyomgoja wewe. Kiitikio.
Somo la pili, somo la waraka kwa Waebrania. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali atakapopataka kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa msingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbingu wingi wake, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasema maneno kama hayo waonyeshe wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi ile iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wake utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu ameweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana, yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima.
Katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi vikundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokuwa na wivi wala nondo huharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo utakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaongojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ila atakapokuja na kubisha wamfungulie mara moja. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua sasa saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Ninyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hii umetuambia sisi tu au ni wa watu wote? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, na kaanza kuwapiga wajoli wake waume kwa wake, akila na kunywa na kulewa, bwana mtumwa huyu atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungo lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyekuwa mpenzi wa bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye anafanya yatakayostahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kile aliyepewa vingi, kwake huyu vitataka vingi, naye waliowekewa amana vitu vingi, kwake huyu watataka na zaidi. Hilo ndilo neno la Bwana. Habari za asubuhi zangu. Leo tumepewa neno la msingi kabisa. Mahali ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Maana yake nini? Hiyo hazina ni kitu gani? Labda tunaweza kufikiria ni kitu fulani ambapo tunaweza kushika na kukamata mkononi. Hapana. Hazina ni kile kilichopo ndani ya mawazo yako Ndani ya matendo yako na yale yote ambayo unasema na unawaza na unatenda. Sisi ndani ya maisha yetu tuna kama zmaku. Ninyi mmeshawahi kuona zmaku watoto, eh? Kuna zmaku hamjawahi kuona, wengine mmeona, wengine hamjaona. Basi ni kitu ambacho kinafanana kama nini, chuma kingine tu, lakini ina kama nguvu ndani yake ambapo chuma ya aina yeyote iliyo karibu inaivuta tu tu tu, inajifunga katika hiyo zmaku. Sasa kitu ambacho moyoni mwetu kinafanya hivyo ni mawazo yetu na yale ambayo yote yanaendana na fikra zetu. Ndiyo zmaku iliyopo. Unapoamka asubuhi, unapoamka, unapoanza kufanya kazi, unapojibidisha na unaporudi jioni nyumbani, ni kitu gani kilichokuwa kinakuvuta na kufanya kazi kwa namna ile? Ni kitu gani? Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu mara nyingi inawezekana ndani mwetu labda kuna zaidi ya zmaku moja, kuna zaidi ya aina moja. Ni malengo ambayo tunayawazia, malengo ambayo tunakusudia kufanya, ni malengo ambayo tunaweza kutoa sadaka kwa mambo mengine ili uweze kuipata. Mara nyingine unaweza kugawa katika sehemu mbili. Kuna zmaku ambapo inakufanya uweze kupenda mambo ya ulimwengu huu na mambo yote yanayoendana, iwe utajiri, iwe sifa, iwe utawala, iwe anasa. Yote hayo unaweza kusema kwamba ni aina moja ya kiulimwengu, hazina. Baadaye kuna hazina nyingine ambayo ni ya kiroho, na tumesikia katika somo la kwanza, somo la pili na Injili kwamba sisi tunapaswa kulenga katika mambo ambayo yatasaidia mwisho wa maisha yetu tutakapoitwa tuweze kukubalika huko mbinguni. Sasa lazima tuchague katika maisha yetu, lazima tuwe tunawazia katika kichwa chetu mambo ninayoyasema na kufanya na kutenda. Mwisho wa siku nitakapoitwa leo, kesho, kesho kutwa, na sijui ni lini nitakapoitwa, nitaweza kuingia mbele ya Mungu na kusema Baba, nimekuja nyumbani, au atakuambia sikujui. Na tazama, kuna hatari ambayo hatukusoma leo kwamba katika injili nyingine ambapo mtu anafika pale anabisha hodi hodi hodi, nifungulie, na Mungu anamwambia sikujui. Yule atasema hunijui? Mbona mimi nilikuwa nahubiri, tena nilikuwa nafanya miujiza, mbona nilikuwa mtu maarufu sana katika mambo ya kanisa, mbona anasema hunijui? Anasema ondoka, ondoka wewe, kwa sababu ulikuwa unafanya hayo yote sio kwa kumsifu Mungu na kuweza kufanya maisha yako yaelekee kwa Mungu, bali ulikuwa unapata biashara ndani yake. Ulikuwa unafanya kwa ajili ya sifa ndani yake. Ulikuwa unafanya kwa marupurupu uliokuwa unapata katika yale. Ondoka, sikujui. Hii ni hatari sana katika maisha yetu, tuende mbele ya Mungu na tushindwe kumwita Baba, nimerudi. Atakuambia karibu mwanangu, uingie katika ufalme wangu. Au atakuambia sikujui, ondoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha yetu lazima tuanze tufanye utafiti, mambo ambayo yanaweza kufanya mawazo na maneno na matendo yangu yatendeke katika siku hii ya leo ni kitu gani? Ni kitu cha ulimwengu au ni wa ufalme wa Mungu? Na hii ni la msingi sana, kwa sababu kama nilivyosema, mahali ambapo tunawazia kama cha muhimu sana katika maisha yetu, Hapo ndipo moyo wetu utakapoenda kuvutwa, utakuwa unachukuliwa na unawekwa pale katika mawazo yale. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi la muhimu sana, kufanya utafiti mara kwa mara kama matendo yetu yanaongozwa yaweze kufikia wapi. Ni kweli kila mmoja wetu ana kazi, ana familia, ana shughuli zote. Mungu sio kwamba hataki, kwa hiyo tusijishughulishe, tukae tu tuimbe sifa ya Mungu tunaimba usiku na mchana. Sio hivyo. Tunaweza kufanya hata hayo tunayoyafanya, iwe kwa faida ya familia yako, iwe kwa faida ya kuweza kutoa nini sadaka kwa watu, iwe karibu na watu wenye shida, iwe mtu wa kujenga amani, iwe mtu wa kujenga yote hayo yaliyo ya kimungu hayawezi kufanyika bila matendo, lazima yatendeke. Kwa hiyo sio kwamba tusitende, tutende ili tuweze kufanya ufalme wa Mungu uonekane katika mazingira unakoishi wewe. Ionekane kwamba pale katika familia yako, katika kazi zako, mambo yanatendeka kwa haki, kwa upendo na amani na msamaha. Hapo yote utakayoyafanya kama yatatawaliwa na mawazo kama hayo, yatasifiwa na Mwenyezi Mungu, yatachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kukesha pale tuwe tunakaa. Naona mfano wa pili aliyotoa Yesu ni kwamba Yesu ametukabidhi tuweze kufanya kazi katika ulimwengu wake, katika ulimwengu wa kiroho, tukiwa hapa duniani, tukiwa kwa mfano ambapo yule ambaye amesema basi wewe utawashughulikia wajali wenzako, wewe utakuwa msimamizi wa watu wanaokuzunguka, wewe utaonyesha upendo wangu na kwa watu wanaokuzunguka. Yule atakayekutwa anafanya hivyo, anafanya kwa upendo wa Mungu, huyu atapongezwa, huyu atapewa sana. Lakini yule ambaye atasema nitafanya kazi hizo kwa manufaa yangu, nitakula, nitakunywa, nitalewa, nitawanyanyasa hao watu, nitawapiga, kwa sababu yote mimi ni bwana hapa, mimi naweza kufanya ninachotaka. Umekabidhiwa, tunakabidhiwa na Mungu. Tumbuke vizuri, tunakabidhiwa na Mungu shughuli za kufanya. Familia yako umekabidhiwa na Mungu, kazi yako umekabidhiwa na Mungu, shughuli zote ambazo unafanya ya kimaendeleo unakabidhiwa na Mungu. Mungu anatutumia sisi sasa hivi kuweza kuonyesha sura yake katika ulimwengu wa kila siku. Anatutumia sisi, sio kwamba anakuja tena yeye, ni kila mmoja wetu. Na kukesha sio kwamba nisifanye, nifanye hayo kwa niaba ya Mungu, na kila kitu ninachokitenda kionekane kina sura ya Mungu ndani yake. Hilo ni jambo la pili, ya kwamba kwanza tujue hazina yetu, na ya pili tujue kwamba hazina hii haitutoi katika mazingira ya maisha yetu, bali inaangaza katika maisha yetu, tuweze kuyatenda na kuyafanya yale ambayo mwenzako anafanya karibu na wewe yawe tofauti. Kulikuwa na marafiki wawili, walikuwa wanakaa wanafanya kazi, wanasaidiana. Mtu alikuwa anajiita mtu wa imani na mwingine alikuwa anajiita mimi sio wa imani, mimi naishi haina shida tu. Sasa yule wa imani siku moja akamwambia yule asiye na imani, mimi nashangaa we unawezaje kuishi bila imani? Na yule asiye na imani akasema, na mimi nashangaa inawezekanaje wewe mwenye imani unaishi sawa na mimi? Unaishi kana kwamba hufanyi kile ambacho unakifanya kwa sababu ya kuangazwa na nini? Na neno la Mungu. Hufanyi kwa sababu ya kuweza kueneza neno la Mungu, ufalme wake wa upendo, haki na amani. Sasa sisi tusishangae kwamba kwa kuwa tuna cheti cha ubatizo tunaenda mbinguni na cheti, tunaenda mbinguni na matendo tuliyoyatenda. Yule alishangaa akasema, wewe unanishangaa mimi niwezaje kuishi bila imani? Na mimi nashangaa wewe ambaye unasema una imani lakini unaishi sawa sawa na mimi. Tofauti yako na mimi ni nini? Kwamba wewe unajiita Mkristo na mimi sijiiti Mkristo. Hii haitupeleki mahali popote. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo baada ya kutambua hazina, baadaye sasa tuone hiyo hazina inavyotuongoza katika matendo yetu ya kila siku. Na jambo la mwisho, ndugu zangu, sisi tuna bahati nzuri sana ya kwamba Yesu Ameweka katika Ekaristi Takatifu kuwepo kwake katika ulimwengu. Sisi katika ulimwengu mara nyingi sana tunahitaji kuangazwa katika yale tunayoyafanya kila siku, bila kuangalia kwamba mimi nitakwenda mbinguni, sitaenda mbinguni. Achana hilo lengo la kwenda mbinguni, hiyo kwa vyovyote tutakufa na tutakwenda mbele ya Baba. Hili yale ambayo yanapaswa kutusaidia ni yale ambayo katika maisha yetu yanaweza kutufanya leo, badala ya kumtukana huyu na msalimu, badala ya kumtenga huyu na jenga daraja, badala ya kulipiza kisasi kwa huyu natoa msamaha. Mambo hayo yanaweza kutufanya tuweze kuwa tofauti na wenzetu, tusije tukawa, na sasa natoa hadithi ya mwisho, kama wale ambao wanaona mbona unasema hayo, lakini mbona katika mambo ya ulimwengu kuna mafanikio na faida. Kuna mafanikio na faida. Sasa wewe unajinyima mafanikio na faida yote hayo kwa ajili ya nini? Basi kulikuwa vijiji viwili, sawa, vinakaa karibu, lakini katikati ya kijiji hadi kijiji kulikuwepo na msitu. Na watu walikuwa wanasema kwamba katikati ya msitu kuna shimo kubwa sana ambayo inaweza watu wakitumbukia hawawezi kutoka. Basi kwa hiyo watu kwa kwenda kwa kijiji hicho walikuwa wanafanya mzunguruko kando kando ya msitu ili wasipite katikati. Basi sasa kulitokea sherehe pale. Kulikuwa na sherehe, labda ilikuwa ya nini, ya nane nane au ilikuwa na ndoa. Basi kwa hiyo watu asubuhi wakaanza kwenda huko kuelekea kwenye kijiji kingine, wakipitia kando kando ya msitu, wakaenda kwenye sherehe. Sherehe ilifana sana. Watu walikula, walikunywa, walicheza ngoma, walifurahi. Kulikuwa na maonyesho ya kila aina na namna na madensi na vikundi mbalimbali mpaka usiku ukaingia. Sasa basi usiku ulipoingia, sasa sema jamani, lazima turudi nyumbani. Na kwa hiyo kila moja basi alichukua kile kilichobaki. Wengine alichukua chakula, wengine alikuwa na redio, wengine alichukua vinywaji, wengine akachukua mambo mengine mbalimbali. Sasa baadhi ya watu walisema sasa giza imeshaingia, ni usiku sana. Sasa tukizunguruka tena mpaka nini hiyo msitu mzima, baadaye huenda hata asubuhi tutakuwa bado hatujafika nyumbani. Afadhali tupite katikati, tutakuwa waangalifu, tutapita katikati. Sasa katika katikati, bahati mbaya walipofika katika eneo ambapo palikuwa na shimo, sawa, hawakuona. Kwa hiyo walitumbukia wote chini. Lakini bahati nzuri katika kuanguka hawakumwaga chakula, hawakumwaga pombe, redio haikuvunjika na nini. Basi sasa walijiona, lakini tuko salama, sio hatujaumia sana. Sasa kwa hiyo walikuwa sasa wanaanza kula, kunywa, wanapiga densi pale, wanakaa vizuri kwa starehe sana. Wengine walikuwa wanapita, wanakuwa badala ya kuambia jamani kuna shimo hapa, walikuwa wanasema njoni, karibu njoni na nyie mfurahi hapa, mambo poa kabisa, tunafurahi kabisa. Na wengine walikuwa wanatumbukia pale. Sasa kwa siku moja au mbili mambo yalikuwa na sherehe tupu, ni kama ile sherehe walikuwa wamefanya kule iliendelea kule chini. Waliendelea, walikunywa na wanadensi, wanapiga nini, wanakula na kila, basi kila kitu kilikuwepo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mambo yakaanza kumalizika. Siku ya nne wakaanza kuwa na njaa. Siku ya tano wakafa. Ndugu zangu, ulimwengu unatukaribisha sana katika shimo lake, na ina kila kitu kinachotuvutia. Ukienda kwa shetani, hawezi kukuambia utoe sadaka, uweze kujinyima, ufanye hivyo, ufanye vile kwa ajili ya watu wengine. Atakuambia uweke umimi wako mbele. Umimi wako mbele.
Na ukishaweka yote yaweze kunufaisha umimi wako. Lakini ndugu zangu, mara nyingi hatuhitaji kusubiri mpaka kufa kwetu. Mara nyingi hadithi ya shetani inaonekana ni ya siku chache. Baada ya muda utajikuta uko mtumwa wa tamaa zako zote. Ule umimi hautosheki, utazidi kukudai zaidi na zaidi. Na mwisho wa mwisho, hata bila kusubiri uende mbele ya Mungu akukatae, mwenyewe utaona kwamba hayo yote yalikuwa udanganyifu, kama Mungu atakujalia huruma na upendo. Ndugu zangu, Mungu anapaswa kuwa katikati ya moyo wetu, sio umimi. Ukishaweka ule umimi, mengine yote yataharibika. Kama sio leo, itakuwa kesho, kesho, kesho kutwa. Katika familia mtaanza ugomvi, na baadaye kazini kutakuwa hivyo hivyo, na baadaye utaanza kunyang'anyana na nini, utaanza na kuiba, utaanza kufanya vile. Mwisho wa mwisho utaona kwamba shetani alikudanganya. Ukitambua bado hujafa, umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu kwa sababu anakusubiri kama baba alivyomsubiri mwana mpotevu. Lakini itakuwa bahati mbaya sana kama utaendelea kushiba chakula cha nguruwe kuliko kukaa chini na kusema, Baba, niache hayo, nirudi. Kazi kubwa tulionayo sisi ndugu zangu, mara moja moja kwa binadamu wetu tunaweka ule umimi mbele ya macho yetu, na moyo wetu utalenga pale pale kuweza kustarehesha ule umimi wako. Inatutokea, tusiogope. Leo ni habari njema ya kwamba Bwana anatusubiri tuweze kukaa chini na kuamua sisi wenyewe kwamba tutoe katikati ya maisha yetu ule umimi na tumweke Mungu. Mungu anakusubiri, anakupa maisha yako yote. Tunaweza kukosa hata mara nyingi, lakini tunaweza kila mara kurudi kuomba msamaha, kusema Baba, nimetambua nimekukosea, nimekukosea wewe, nimekukosea wote, nimekukosea watu, nimewakosea Baba, nimerudi. Na Mungu atakukumbatia. Tuwe na furaha kila mara tunapoweza kutambua hivyo. Ni nafasi ya kuanza upya. Mbinguni hatuendi kwa siku moja, tunajenga njia ya kwenda mbinguni siku hadi siku, mara kwa mara. Basi tutakuwa tumekuwa mchepuko, lakini Mungu atusaidie kurudi tena kwenye barabara yake. Tuelewe kwamba ule uchukua mchepuko na ukuwa na faida katika ulimwengu, labda katika ulimwengu, lakini katika njia ya kwenda mbinguni, na tuanze tena safari yetu. Tumweke Mungu, Mungu awe hazina yetu. Kukaa na Mungu kuwe hazina yetu na lengo letu, na hapa moyo wetu utavutwa kutenda tofauti na watu wengine bila hata kujitangaza. Mungu atusaidie tuweze leo kuwa asante kwamba umechagua kuwa kati yetu, umechagua kwamba hata unatusamehe kama tunakosea, lakini tunakuomba uniangaze kila siku, uniangaze ili matendo yangu yawe kweli yanayonipeleka mbinguni kuliko kwenye shimo la ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukae kidogo tuone hazina yetu ni nini katika maisha yetu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tumwombee Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadri katika mwaka huu wa Jubilei, wanaweza kuwahimiza watu waweze kweli kutembea katika njia ya Mungu, na watu waweze kweli kukaa chini na kujiuliza kama kweli maisha yao ni njia inayokwenda mbinguni, na kila mmoja wetu aweze kujitambua na kutubu mbele ya Mungu na kuanza upya. E Bwana, tuombee viongozi wa nchi mbalimbali na nchi yetu, hasa nchi ambazo kuna vita, ambapo machafuko yanaendelea kuenea. Mungu aweze kuwapa hekima hawa viongozi, sio kwamba katika kupigiwa makofi katika ulimwengu huu watapigiwa pongezi katika ulimwengu ujao. Wajue kwamba siku moja wataenda mbele ya Mwenyezi Mungu jinsi walivyo, na yote yaliyofanyika kwa hasira na yote yaliyofanyika kwa kulipiza kisasi akitabarikiwa na Mungu. E Bwana, tujiombee sisi wenyewe na watu wenye shida. Mara nyingi tunachanganyikiwa, tunavurugika kimawazo kwa sababu ya ugumu wa maisha ya namna moja au nyingine. Tuwe na imani, imani thabiti kama Ibrahimu tuliyosikia katika somo la pili. Pamoja na kwamba kupata nchi na kupata watoto alichelewa mpaka ilionekana haiwezekani, lakini aliendelea kuamini. Iweze kuwa imani hiyo hiyo kwetu sisi, tuweze kumwamini Mungu tunapomuomba bila kuogopa, hata kama tunaona labda anachelewa, tuwe na hakika ya kwamba Bwana atatusikiliza. E Bwana, mwenye maombi wanakaribishwa.
Ee Mungu, tunaombea nchi zinazopigana vita ziwe na amani na upendo. Ee Bwana.
Tuwakuomba utusikie,
Ee Mungu, tunajiombea sisi wenyewe tuwe tuna afya njema. Ee Bwana.
tuwakuomba utusikie,
Ee Mungu, tunaombea walimu wanaotufundisha. Mungu kawajaze baraka zako. Ee Bwana.
tuwakuomba utusikie,
Ee Mungu, tunaliombea Kanisa Katoliki liweze kudumu katika amani na upendo. Ee Bwana.
tuwakuomba utusikie,
Ee Mungu, tunaombea wakimbizi wapate makao mema. Ee Bwana.
tuwakuomba
Ee Mungu, tunajiombea sisi wenyewe tuwe na afya njema. Ee Bwana.
tuwakuomba utusikie,
Ee Mungu, tunajiombea la saba tuweze tukafaulu mtihani wetu. Ee Bwana.
twakuomba utusikie. Kila mmoja wetu mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo anaweza kusema kwamba Mungu, nakushukuru kwamba unanikumbusha kila siku njia iendayo mbinguni.
Na kama kwa bahati mbaya nimejikwaa hapo na pale, unipe moyo wa toba niweze kukurudia wewe na nifurahi kukaa pamoja nawe katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. E Bwana. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tuomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako, tupate kukutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na nguvu ya Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja watu wote ambao hatia ya dhambi yao iliwapeleka mbali nawe. Nao watu uliwakusanya na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristu, hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako ulio ya namna nyingi. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Iwa mwenye kuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi pamoja na maombi yetu kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu Leo wa 14, askofu wetu Beatus Kinyaiya, msaidizi wake Wilbert Kibozi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria de Matias, mwenye heri Yohane Merlini na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukitii amri ya Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mtakiane amani ya Bwana.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, ili hao watakaoshiriki katika karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, sakramenti yako tuliyopokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya kweli wako. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ningeomba mkae dakika moja. Leo nina matangazo mawili. Ya kwanza, Jumapili ijayo tutakuwa na misa mbili. Moja ya asubuhi saa 3:30 kama kawaida, na moja ya mchana saa 9:30. Hilo ya pili ni ya pekee kwa sababu mtoto wetu mmoja ambaye sasa sio tena mtoto, sasa ni mkubwa, atafunga ndoa hapa. Kwa hiyo tutakuwa na ndoa ya kijiji cha Matumaini. Kwa hiyo kama wengine mtaweza kuja, nakaribishwa. Sasa sijui hapa kwa kuwa sioni vizuri kwa mbali, sijui bibi harusi na bwana harusi wapo hapa, tungewaona. Yupo Epi? Yupo Epi? Hayupo leo? Yupo au yupo? Hayupo. Bahati mbaya basi. Kwa hiyo tunawakaribisha, kama unataka hata kuwachangia, kuwasaidia kwenye sherehe hiyo, basi Jumapili ijayo utaweza kufanya hivi, bila shaka watakuwepo, hata pamoja na kwamba watakuwa wanajiandaa kwa mchana. Safi. Kwa hiyo ni furaha kwenye kijiji cha Matumaini kupata vijana wetu ambao wamelelewa tangu utoto wao, sasa ndio wanakuwa wakubwa na wanaanza maisha ya utu uzima. Ni furaha kubwa sana, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante kwa zawadi hiyo. Asante. Sasa ya pili, kuna baadhi ya watu wanatuacha kwa sababu kesho wanachomoka, wanapanda ndege, wanaenda zao. Wamekaa wiki mbili, wametusaidia sana, ila Samantha ndio atabaki bado mpaka mwisho wa mwezi pamoja na kikundi chake, lakini kikundi cha kutoka nyumbani kwangu hapo huko Banyolo Mela pale, ile kile kikanisa kule kwenye kona kule juu kule, ile ni kanisa la nyumbani ile. Sasa bahati mbaya hata paroko ambaye leo naye alikuwepo, lakini bahati mbaya wako safarini, watarudi usiku, kwa hiyo hamtaweza kuaga, lakini mliwaona Jumapili iliyopita, ni si ndivyo? Paroko wa sasa na paroko wa zamani. Sasa basi tunamkaribisha moja kati yao aje hapa awaage, si ndivyo? Sasa wanaogopa kuja kusema, lakini basi mwapigie makofi waje basi. Haya. Renato au Beppe, chi dei voi due viene qua a salutare venite a salutare i miei bambini, vai. Brevi, così posso tradurre. Ai.
Allora, grazie a tutti per la vostra accoglienza. Noi da parecchi anni ritorniamo qui e ci sentiamo in famiglia con voi.
Kwa hiyo nasema tunafurahi sana kwa sababu sisi ni miaka kadhaa tunakuja kila mwaka mwezi kama huu Agosti, na tunajisikia kweli katika familia tukiwa pamoja nanyi.
Ecco, ci troviamo molto bene con tutti i bambini del villaggio, con tutte le famiglie che sono qui nel villaggio, ma anche con chi abita fuori e viene a questa Santa Messa insieme per celebrare il Signore.
Na sisi tunajisikia vizuri sana katikati ya watoto, katikati ya familia, na hata ninyi Wakristo mnaokuja Jumapili kusali pamoja, tunawaona kama sehemu ya familia yetu. Asanteni.
Di nuovo un saluto e un ringraziamento e un arrivederci, perché ci troviamo bene qui e quindi insieme a tanti altri gruppi che lavorano per il villaggio volentieri ritorneremo per stare insieme.
Kwa hiyo asanteni sana na waaga, na tumaini langu ni kwamba tutaonana tena, kwa sababu tunajisikia vizuri kukaa hapa kati yenu, na kwa hiyo tutajitahidi kuweza kuja. Asanteni sana. Grazie. Sasa kwa hiyo basi sidhani kama wengine watataka kuja. Beppe, vuoi venire?
Beppe, no, dai, vieni su di. Poi ti faccio fare la fotografia assieme. Anataka tu mpige picha pamoja naye watoto kabisa. Safi. Haya. Basi, Luciano, vuoi venire Luciano? Urco cane, manco dirlo. Dove sta l'altro? Dove sta che sei imboscato? Dove sta l'altro imboscato Dario? Dario non lo vedo, ma... Dario, vieni? Dove stai? Dario, fatti vivo. Si è nascosto, sì. Basi, wanaogopa kuja hapa mbele. Kwa hiyo tunawakaribisha, tuseme asante sana, grazie per tutto quello che avete fatto nel passato, nel presente e forse anche nel futuro. Asante kwa yale waliofanya tangu zamani, katika wiki hizi mbili walipokuwepo, na katika yale ambayo tunatazamia watafanya tena. Basi, kwa hiyo hatuna la ziada, nawapa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Baada ya wimbo watoto mbaki hapa, wanataka kupiga picha pamoja na ninyi. Sawa? Haya.